Mpendwa, asante kwa kutazama. Naomba subscribe my channel David Kuya TV. Asante sana.
Oh, angalia mpendwa, si ajabu sana. Kumbe kuna nafasi. Nafasi inapokutumikia, maana yake kila unachokitaka unakipata kwa wakati sahihi. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Angalia si kabisa. Nafasi ambayo Mungu alimweka mwanadamu. Mungu hajaumba nafasi ya mateso. Mungu hajaumba nafasi ya mauti. Unaona? Utanielewa mpendwa. Twende utaratibu. Angalia, si ajabu sana. Neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu akafikiri, akasema tumuumbe mtu. Mungu aliona vilivyopo duniani ni vitu vya ajabu sana. Alivyomaliza kutengeneza dunia na kuumba dunia, akasema nani atatawala hizi vyote? Nani atatawala fedha? Nani atatawala dhahabu? Nani atatawala ardhi? Nani atatawala anga? Akasema isitoshe, ngoja tumuumbe aliyefanana na sisi kwa sura. Maana yake sura ya Mungu pekee ndiyo inayoweza kutawala haya mazuri. Sura ya Mungu pekee ndiyo yenye mamlaka ya kumiliki. Akasema na tumuumbe mtu kwa sura yetu ili akapate kutawala na kukutumikia. Angalia, jambo la muhimu kulifahamu na kulijua mpendwa. Kuja kwako duniani, kuwepo kwako duniani, hakuna kusudi la kuwepo kwako duniani isipokuwa kusudi la kumtumikia Mungu tu. Hakuna lingine. Kusudi la kwako kuwepo duniani ni kumtumikia Mungu pekee. Kama una kusudi lingine nje na hapo, unapoteza muda, unapoteza wakati. Kusudi lako la kuwepo duniani hivi leo ni kumtumikia Mungu. Lakini sasa angalia, Mungu akamuumba mwanadamu ili aweze kumtumikia, ili aweze kumsifu Mungu, ili aweze kumwabudu Mungu, ili aweze kutengeneza urafiki na kutembea na Mungu. Lakini angalia hiyo nafasi ya ajabu. Lakini pia isitoshe na akatawali. Maana unapomtumikia Mungu, anakuwa utawali, ile nafasi iliyopewa, nafasi iliyotengenezewa inakutumikia. Wewe hautaitumikia nafasi. Hautaitumikia dunia, vilivyopo duniani. Vile vilivyopo duniani vitakutumikia. Watu wengi leo nafasi imewadharau, nafasi imewakimbia. Kwa nini? Tutajifunza sasa hivi. Tutajifunza siri ya ajabu. Kwa nini leo watu wengi nafasi zimewakimbia na wanajaribu kuikimbiza nafasi lakini wasiukute, na wakiukuta nafasi ile inawatumikia na kuwatesa? Kwa sababu gani? Hilo ni swali. Kwa nini watu wengi nafasi inawatesa na kati nafasi ingetakiwa iwatumikie wao? Aha. Na kusudi lako la kuwepo duniani ni kumtumikia Mungu tu. Hakuna kusudi la mwanadamu kuwepo duniani. Nafasi kubwa Mungu aliyokutengenezea ni kumtumikia yeye. Lakini adui akaona itoshi. Adui alichofanya akaleta neno linaloitwa mateso. Maanake adui akaleta neno linaloitwa mateso. Mungu hakuumba mateso. Mungu aliumba dunia, Mungu alimuumba mtu, Mungu aliumba mambo mazuri, Mungu aliumba dunia akatenganisha, akaona ni vema. Lakini sitoshe adui akaleta ira kidogo katika ile shamba la Eden. Mwanadamu alivyoenda kinyume na Mungu, ndio neno teso lilivyoanza kuumbwa. Maanake dhambi ilisababisha mateso. Ile dhambi ilileta mateso, yaani kutoitii sauti ya Mungu. Mungu alivyomwambia kwamba msitumie hichi, walipoenda kinyume na kukitumia, ndivyo walivyoenda kinyume na kukitumia kile walichoambiwa wasikitumie. Walipoenda kinyume na Mungu, tayari neno mateso iliumbwa. Ndipo walipotengana na uso wa Mungu. Ndipo walipoanza kukimbia hata mambo mazuri. Nafasi waliotengenezewa, ndivyo walivyoanza kukimbia nafasi. Wale watu walivyotenda dhambi, nafasi iliwachukia, wakaona aibu, wakakimbia nafasi, wakakimbia shambani. Shambani ilijaa kila kitu, walikuwa wakihitaji chochote wanachokihitaji anakipata pale. Hakukuwepo na mateso, hakukuwepo na jasho. Hapana, kila alichokihitaji Adam, kila alichokihitaji mwanadamu aliyeumbwa na Mungu kipindi hicho alikipata. Ukihitaji sasa hivi, maana yake alivyokuwa akihitaji hata chochote anachokihitaji. Maana yake kama alikuwa anahitaji milioni 10 anapata muda huu, kwa sababu tayari ipo shambani, tayari ipo nafasi Mungu aliyemuumbia. Lakini shetani alipoleta ile ila, alipoleta ile makosa, na kwenda kinyume na sauti ya Mungu, ndipo nafasi ilianza kuwatumia wao. Badala wao kuitumia nafasi, nafasi ikaanza kuwatumia. Kwa nini nasema hivyo? Dhambi inasababisha mateso. Dhambi inasababisha nafasi yako ikuchukie, nafasi yako ikukimbie. Unaanza kuionea aibu nafasi yako. Ndio maana utaanza kuona watu leo wana sifa ya kuwa nani, lakini wanaionea aibu. Kumbe ile mateso, ile dhambi tayari inawafukuza, yani inafanya wagombane na nafasi zao. Wakakimbia shambani, wakaanza kuona aibu, wakaanza kujitambua kumbe walikuwa hawana mavazi, wakaanza kuona aibu, wakakimbia hadi shambani. Ndipo walivyolaaniwa ya kwamba mtakula kwa jasho. Kwa nini? Mateso, ndio mateso ilivyoumbwa. Dhambi inatengeneza mateso. Wanadamu leo wengi wana mateso, wana dhambi, wana mateso kwa kutokana na dhambi. Unaona? Kwa nafasi yako kubwa Mungu kukuumba ni kuja kumtumikia Mungu pekee. Na kwa nini watu wako nje na nafasi zao? Somo letu, kumbuka tusiende nje na somo, ni jinsi ya kutambua nafasi yako ili iweze kukutumikia. Kwa nini tunasema ni jinsi ya kutambua? Cha kwanza, nafasi haiwezi kukutumikia bila kutambua kwanza. Ni lazima ujue kwamba wewe ni nani, lazima ujue kwamba unapaswa ufanye nini, ndipo uanze kufanya. Huwezi ukajua kwamba unapaswa ufanye nini na ukafanya. Utakuwa unafanya bila kujielewa. Amina. Shalom. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba watu wengi leo wapo kinyume na nafasi zao. Watu wengi wametengana. Nafasi haiwatumikii watu, watu wanatumikishwa na nafasi. Somo letu kipengele tulichangia ya kwamba tunasema kwamba it is money for you, it is not you for money. It is money for people, not people for money. It is money for people, not people for money. Hilo ni ufunuo ambayo ni Roho Mtakatifu alinipa siku zilizopita. Wakati naandaa, wakati ile mkutano, hii online service ilivyoandaliwa, Mungu akanijulisha, akaniambia ya kwamba hii ni siri. Watu hawajui kwamba huwa resources it is for them, not them for resources. Tunaposema kwamba it is money for you, not you for money, maana yake fedha iliumbwa vilikuwepo tu, si kwa ajili ya wewe fedha, bali ni fedha kwa ajili yako. Yaani ni fedha kwa ajili yako, si wewe kwa ajili ya fedha. Hiyo ina statement namna gani? Maana yake nafasi ya fedha ni kwa ajili yako wewe, sio wewe kwa, yaani haukuja duniani kuja kutafuta fedha. Haukuja duniani kuja kujenga nyumba. Hamna. Nyumba ilitakiwa iwepo, alafu ndio jukumu lililokuleta duniani ulitimize. Haukuja duniani kuja kuhangaika na kuhangaika na dunia. Ukiona dunia inakuhangaisha mpaka hata unakosa nafasi yako ni ipi, ujue ulishaibiwa siku nyingi. Ujue hiyo nafasi unaitumikia. Maana nafasi yako imekukimbia, unatumikia nafasi ya utumwa. Nafasi zingine zinakutumia. Kwa sababu mwanadamu hakuja duniani kutafuta fedha. Mwanadamu hakuja duniani kuhangaika kutafuta pesa. Hakuja duniani. Kuja nikupe siri kubwa sana. Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi la kumtumikia yeye. Kwa hiyo ukibezi katika kumtumikia Mungu, it means that Mungu alivyokuumba ili utawale, maana yake umtumikie yeye, na katika utawala na umiliki ule hakuna namna utapata nguvu ya kutawala na kumiliki kama haumtumikii Mungu. Fedha vitakutumikia endapo upo katika kumtumikia Mungu. Nafasi, ardhi, anga litakutumikia endapo uko tayari kuitumikia nafasi yako. Nafasi yako unavyoitumikia inakuheshimisha. Usipoitumia nafasi yako vizuri, maana yake utakuwa ni mtu wa kutangatanga. Nafasi ya mwanadamu kuletwa duniani ni kumtumikia Mungu, sio kutafuta fedha. It is money for you, not you for money. Watu wengi leo utakuta mtu ana miaka 50, lakini anakuambia tangia akiwa na miaka 10 yeye alihangaikia kutafuta pesa na mpaka leo anatafuta pesa, hajawahi kupata nafasi ya kumtumikia Mungu. Ukiona kazi unafanya kazi, ukiona unafanya kazi alafu ile kazi inakukosesha ibada, ile kazi inakukosesha kuzungumza na Mungu, ile kazi inakukosesha kumsifu na kumwabudu Mungu, ujue kabisa moja kwa moja hiyo nafasi inakutumia wewe, hautumii hiyo nafasi. Ujue uko wrong. Ukiona mtu anafanya kazi, hiyo kazi unayofanya Ikakufanya kabisa usio na muda wa kumwabudu Mungu, ukasema niko busy, kwa hiyo huna muda na Mungu, ujue umekufa. Yaani ujue direct wewe umekufa kabisa. Utakuwa unahitaji kufufuliwa, unahitaji ufufuo. Kwa hiyo angalia vitu vya ajabu sana. Kwa adui alipoleta kitu kinaitwa dhambi, ndipo mwanadamu akalaaniwa kwamba ale kwa jasho. Ndio maana mpaka leo mtu ambaye bado hajajitambua anakula kwa jasho. Ndio maana leo ambaye hajajitambua anafanyaje? Anakula kwa jasho. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumbe tayari kuna ira ilishatokea katika ulimwengu wa roho. Kuna ile ira ilishatokea katika shamba la Eden. Angalia siri ajabu sana. Ile ira ilivyotokea, walivyoenda kinyume na sauti ya Mungu, ndipo laana ya kuitumikia vitu ilianza kutokea. Ile dunia ambayo aliumbiwa kwa ajili ya kutawala, ndipo mwanadamu alianza kutumikia dunia badala ya dunia kumtumikia. Ile fedha ambayo, ile mashamba, shamba zuri lilianza kutumika, walianza kutafuta kwa jasho. Kwa nini? Kwa sababu ya ile dhambi. Kwa watu wengi, angalia, si ajabu sana. Dunia, nafasi za watu, shetani anachofanya katika maisha yako ni kuja kuharibu nafasi yako na Mungu. Ni kuja kuharibu nafasi yako na kukipanda kisicho sahihi katika ulimwengu wa roho. Angalia siri ya ajabu sana. Watu wengi leo badala, angalia, nani anaishi ndani yako? Nani anafanya kazi ndani yako? Nani anaishi ndani yako? Yule ambaye unamtumikia siku zote, uliombeba ndani ndiye unayemtumikia. Huwezi ukasema unamtumikia Mungu kama kuna mbadala mwingine, kama kuna mtu mwingine ndani yako, kama kuna roho nyingine ndani yako. Huwezi ukasema unamtumikia Mungu. Angalia vitu vya ajabu sana. Mwanadamu aliumbwa kumtumikia Mungu kwa viwango vya ajabu sana. Angalia ile ira ilivyotokea shambani. Angalia, jifunze mpendwa. Ile ira ilivyotokea, wale watu walivyoenda kinyume, dhambi, mateso iliumbwa. Wakaanza kutafuta kwa jasho, wakaanza kula kwa jasho. Lakini Mungu akaona rehema. Mungu wa rehema akaona rehema, akaona ni vema sana, akamrudia mwanadamu. Mungu akamrudia mwanadamu kwa viwango vya juu sana. Akamleta Yesu ili kufuta ile laana, kufuta ile dhambi, kuturudishia nafasi yetu tena na Mungu. Kwa mwanadamu kabisa, mwanadamu ni kwamba mwanadamu alishaenda kinyume na sauti ya Mungu, alishaenda kinyume na nafasi yake. Lakini baada ya Yesu kuja kuokoa ulimwengu kwa mara nyingine, ndipo tuliporudishiwa nafasi ile. Wewe unayeteseka ni nani tena? Wewe unayekula kwa jasho na kustruggle na dunia, who are you? Shtuka haraka sana. Rejea katika nafasi yako ya kwanza. Rejea katika nafasi yako ya kutumikiwa na vitu, sio acha kutumikia vitu. Kuna mtu unashangaa mtu anasoma na madegree, amemaliza madegree, ameunga ma masters, ameunga ma PhD, lakini nothing, zero, anaangukia baada ya kufa, baada ya kumaliza haya anakufa, anatembea. Kwa miaka yako yote manake ulikuja kutumikia hiyo elimu. Sio elimu iliyokutumikia, ulikuja kutumikia elimu alafu utembee. Ndio maana unakuta mtu maisha yake yote ni ya kusoma. Yaani kuja kwake duniani mpaka kuondoka na alikuwa anasomaga tu. Shangaa mwingine maisha yake mtu amekuja duniani hajitambui kwamba amekuja kumtumikia Mungu. Ukishaanza kumtumikia Mungu, nafasi yako hiyo ni nafasi nzuri sana. Maanake utaingia katika nafasi yako ambayo ni sahihi, itaanza kukutumikia, fedha vitakutumikia, mali zitakutumikia. Lakini ukienda kinyume na sauti ya Mungu, ukishaenda kinyume out ya kumtumikia Mungu, ya kusudi la Mungu kwako kuja duniani, maanake utaanza kuvitumikia zile vitu. Hata upate kiasi gani, hiyo fedha itakununulia magonjwa, hiyo fedha itakununulia matatizo. Kwa nini? Kwa sababu uko nje. Yaani maana yake ile fedha unazipata, lakini vinakutumia wewe, hauvitumii. Hiyo ni siri. Angalia sana, siri ajabu sana. Watu wengi leo nilisema kwamba unachokibeba leo ni rafiki yako. Ulichokibeba ndani yako ni ndo rafiki wako. Haijalishi alikuja kukujulisha, haijalishi alikuja kwa kiwizi wizi, haijalishi alikuja ukiwa unalala, lakini ndiye rafiki yako. Manake alivyokuja kuungana na wewe, ametengeneza urafiki, ametengeneza relationship, mahusiano. Uliombeba leo ni urafiki. Hata shetani alivyokuja, alivyoingilia wale watu shambani, ndo alianza kuwa rafiki yao.
Ndio maana ukitii sauti ya Mungu utakuwa rafiki ya Mungu. Ukitii sauti ya shetani utakuwa rafiki wa shetani. Unashangaa mtu ana magonjwa, unashangaa mtu amebeba umaskini, unashangaa mtu amebeba hatari, beba laana. Kwa nini? Why? Maanake ile tayari ni hali yako, yaani ile tayari ni rafiki yako, ulichokibeba ndiye rafiki wako. Wewe una rafiki yupi? Wewe mpendwa, na kuuliza wewe una rafiki yupi? Wewe rafiki yupi? Rafiki yako ni nani? Nani umembeba sana? Nani ametawala moyoni mwako? Kwa kusudi, tambua nafasi yako. Kusudi la Mungu, kusudi la Mungu la kuwepo wewe duniani ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Vitu vingine vitakutumikia wewe, hautavitumikia vitu. Vitu vitaanza kukutumikia, mali itaanza kukutumikia. Unashangaa watu wanateseka. Hakuna namna unaweza ukasema wewe ni nyumba. Mungu alimuumba mwanadamu ili amfanye nyumba na hekalu lake. Shangaa, angalia leo. Mungu anasema wewe ni sura yake. Je, hapo ulipo ni sura ya Mungu au la? Hakuna mbadala wa sura ya Mungu kama hakuna wa shetani. Kuna sura ya Mungu. Mungu alivyosema tumuumbe mwanadamu kwa sura. Sura haimaanishi ni nje. Sura haimaanishi ni muonekano. No, sura ni tabia. Sura ni kilicho na kinachoishi ndani yako, ndio kinachoitwa sura ya Mungu. Na kwa mfano, maana yake mfano wa Mungu ni ipi? Mfano wa Mungu ni mtakatifu, mfano wa Mungu ni mtawala, mfano wa Mungu ni mmiliki. Mungu akiamuru kitu kwa sekundi kinaweza kikatokea kabla ya sekundi. Kwa ina maana unapokuwa sura ya Mungu au mfano, maana yake inaendana. Je, sifa za Mungu ni zipi? Maana utakuwa nazo hizo hizo. Kwa hiyo mwanadamu sio, usijione wa kawaida sana. Wewe ni mtu wa thamani. Wewe ni mtu wa ajabu sana. Wewe ni sura ya Mungu, nyumba ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba amjue ya kuwa nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, je, wewe hekalu la nani? Nani yuko ndani yako? Au ni magonjwa? Au ni shetani yuko ndani? Kumbuka naye shetani, kama kuna hekalu la Mungu, maana yake shetani mwanzo mwanadamu alikuwa anaishi, mwanzo mwanadamu alikuwa anatawala, lakini shetani akaleta ira ile na kuwafukuza shambani. Maana yake kama ni nyumba ya Mungu, ataleta ira aingie ndani yako ili Mungu akimbie ndani yako. Kwa hiyo mkaribishe Mungu sana. Mkaribishe Mungu, hakikisha nani yuko ndani yako. Hakikisha umebeba nini. Mungu akisha kuwa ndani yako, hakika na kuhakikishia kwa 100% hakuna magonjwa ndani yako. Mungu akishaishi ndani yako, hakuna matatizo ndani yako. Mwili wako uta set be free. Mwili wako uta set be free. Utakuwa huru kweli kweli. Mungu akisha na kuhakikisha kwa 100%, Mungu akisha kuwa ndani yako na kumkaribisha Mungu akaishi ndani yako, magonjwa hayana nafasi kwako. Haya ulionayo umeyatolea wapi wewe? Au nani anaishi ndani yako? Lazima utambue nafasi yako ni ipi. Kama nafasi yako ni ya kumtumikia Mungu, lazima utambue, je, sifa za kumtumikia Mungu ni zipi? Sifa za mtu aliyemtumikia Mungu ni zipi? Lazima utambue jinsi na kujifunza sauti ya Mungu. Lazima utembee na Mungu. Hakuna namna unaweza kusema unatembea na Mungu au una Mungu kama huna mawasiliano na Mungu. Lazima uwe na assurance, uhakika, utengeneze on how to know, on how you can communicate to God, how you can communicate with Jesus, na jinsi unaweza kuwasiliana na Yesu. Unawezaje kuwasiliana na Roho Mtakatifu direct? Lazima utambue, kwa sababu leo shetani naye amefanya makao ndani ya watu. Na shetani akifanya makao ndani yako, maana yake anakuumbia sura yake. Utakuwa anza kuwa umaskini, roho maskini zinakung'ang'ania, roho za magonjwa zinakung'ang'ania, roho za laana zinakung'ang'ania, mizimu. Kuna mababu zako walikufa miaka mingi, walichinja watu, ile laana haikuachii ndugu. Ile laana inakushikilia na kung'ang'ania, inadai hati, inadai umiliki. Wewe ni chombo cha watu. Wewe ni chombo cha watu hapo ulipo, inadai, inakung'ang'ania. Magonjwa yanakung'ang'ania mizimu. Roho za mabalaa zinakung'ang'ania mizimu, mateso maskini yanakung'ang'ania mizimu. Mizimu inasema haijawahi huyu mtu, hakuna aliyewahi kumiliki milioni 800. Wewe nani unamiliki bilioni 1? Hakuna aliyejenga, hakuna aliyemtumikia Mungu.
Wewe ni nani kwenye ukoo mzima? Hakuna aliyemtumikia Mungu. Kwa wanakudai kabisa, wanadai umiliki wako ya kwamba hakuna aliyewahi kumtumikia Mungu. Wewe ni nani ambaye unalitaja jina la Mungu? Kwa tayari watakushambulia, watatafuta namna ya kukushambulia katika ulimwengu wa roho ya kukumaliza kabisa, kwa sababu tayari ni nyumba inaokolewa. Angalia leo, anayeishi ndani ya nyumba akishaokolewa, ndugu, kwambia siri ajabu sana. Lazima utambue kwamba wewe ni nyumba. Je, nani anaishi ndani yako? Kwa sababu hakuna mbadala wa kusema ya kwamba wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu na mimi ni hekalu la Mungu. Wewe ni hekalu la Mungu. Unajua hekalu la Mungu lina sifa zipi? Au una magonjwa? Hekalu la Mungu lina magonjwa. Lazima utambue, kwa sababu your physical, your appearance inakuja baada ya roho yako kupona. Roho yako ikipona, mwili wako umepona. Roho yako ikishapona, hata nje yako imepona. Inaanzia rohoni. Kwa hiyo ukiangalia hata nje kwako kumeharibika, ujue rohoni roho ilishakufa siku nyingi. Roho ni kulinda mwili, na ndio maana nia ya mwili ni mauti. Soma Warumi sura ya 8 mstari wa 10. Nia ya mwili ni mauti, lakini nia ya roho ni uzima. Maana yake roho ikisha kukuongoza, roho ikisha kuwa hai, mwili inakuwa hai. Lakini mwili ikisha kukuongoza, mwili unapokufa, ujue roho ilishazimwa siku nyingi sana. Kwa lazima utambue, lazima ushtuke. Big Online Service hii imekuandalia siri ya ajabu ya kutambua nafasi yako. Acha kuteseka ndugu. Acha kujitia ya kwamba yetu kuna jasho. Jasho Yesu alishafuta siku nyingi. Mateso Yesu alishayafuta siku nyingi sana. Yesu alivyokuja, Mungu alivyoona huruma na kuja kuokoa wanadamu, maana yake alikuja kufuta ile laana ya vizazi vilivyopita, kufuta ile laana ya mizimu, kufuta ile laana alichopanda shetani. Maana yake shetani anachofanya ni kuharibu mawasiliano yako na Mungu. Mawasiliano yako na Mungu yakishaharibika, ni utawala wako umeharibiwa, ni umiliki wako umeharibiwa. Kwa hiyo ni lazima ujenge nafasi ya kuweza kuzungumza na Mungu. Lazima utambue nafasi yako. It is not you for money. It is money for you. It is money for you. Ni fedha kwa ajili yako. It is you for God, money for you, not you for money, you for God. Wewe ni kwa ajili ya Mungu tu. Yaani haukuja duniani kwa kusudi lingine. Ulikuja duniani kwa ajili ya kumtumikia Mungu tu. Ukishatambua kusudi, ndani ya kusudi kuna nafasi. Kisha mtumikia huyo Mungu aliyekuumba kwa ajili ya kumtumikia yeye, maana yake utaanza kutawala. Zile amri alizotoa, zile mamlaka alizotoa kwamba mwanadamu akatawale, haimaanishi ya kwamba utatawala tu. Usipomtumikia Mungu utateseka. Usipomtumikia Mungu maana yake hautatawala. Katika ulimwengu hautatawala. Niwaambie ukweli. Kile utakachokipata kwa nguvu maana yake kitakutesa. Utakachokipata nje na Mungu kitakutesa. Kile utakachokipata ndani ya Mungu kitakujenga, lakini utakachokipata nje na Mungu kitakutesa siku zote. Kwa ni lazima utambue sana, utambue siri hii ya ajabu kwamba ni lazima utambue nafasi yako. Kisha itambua nafasi yako, itakutumikia. Acha kutumikia fedha, acha kutumikia mali, acha kutumikia vitu, mtumikie Mungu aliye hai. Kisha mtumikia Mungu, fedha itakutumikia, ardhi itakutumikia, mali zitakutumikia, dhahabu itakutumikia, anga litakutumikia, bahari itakutumikia, vila kitu kilicho chini ya jua, vitu vizuri ambavyo viliumbwa kwa kusudi la kutumikia, kwa ajili ya kutumikia, vitaanza kukutumikia wewe. Vitaanza kukutumikia, sio wewe kuyatumikia, utaanza kuyatawala. Maana yake kinachokutumikia unakitawala. Watu wanatawaliwa na fedha, watu wanatawaliwa na vitu vya ajabu sana. Kilichokusudia kumtawala mwanadamu ni Mungu pekee, sio fedha. Kisha unatawaliwa na fedha, ujue umemfanya ndio Mungu wako. Yaani unachokiheshimu sana, unachokitafuta masaa, unachokiwaza akilini mwako. Unachokiwaza akilini mwako, kinachoingia akilini mwako masaa mengi sana zaidi ya vyote, huyo ndo Mungu wako. Huyo ndo Mungu wa kwako. Huyo ndo Mungu unayemtumikia. Ninapomaanisha, haimaanishi ya kwamba alikuumba lakini amekuibia. Kama kuna aliyekuumba, Ametafuta namna ya kumuibia huyo, alafu ndo chombo ulichoibiwa ukaanza kwenda kuitumikia. Yaani unachokiwaza akilini mwako kinachokuja masaa mengi sana. Kama akilini mwako unawaza fedha masaa 20, masaa 2 unamwaza Mungu. Hiyo fedha ndo Mungu wako. Hiyo fedha ndo Mungu wako. Hiyo fedha ndo inakuamuru muda wowote uweje. Kitaka kuamuru ndani ya lisaa liwe, kama unaamuru ufe ndani ya lisaa unakufa, unatembea moja kwa moja. Maanake hiyo fedha ndio utaisikiliza. Maanake kinachoingia akilini mwako masaa mengi ndio una uwezo wa kumsikiliza zaidi. Ukiwa unawaza kuna kitu nakiwaza na kukifikiri ndani ya masaa 16, lakini kingine ukakiwaza ndani ya masaa 8, Mungu ukamwaza ndani ya masaa 8, alafu na kingine ukakiwaza ndani ya masaa 16. Ndugu, hicho cha masaa 16 ndiye Mungu wako, sio Mungu aliye hai. Ndio anaishi ndani yako, ndiye aliyeamua uwe kilema, ndiye aliyeamua uwe na magonjwa ulionayo, ndio aliyeamua uwe na kisukari, pressure. Huwezi kumtumikia Mungu na ukabaki na pressure. Huwezi kumtumikia Mungu aliye hai na ukabaki na HIV. Haiwezekani. Haipo. Huwezi kumtumikia Mungu aliye hai ukabaki na masukari. Huwezi kumtumikia Mungu aliye hai na ukabaki na matatizo ya ajabu sana. Lazima Mungu akiingia ndani yako, aliye ndani anakimbia. Ukimkaribisha Mungu leo, wewe ni nafasi, yani wewe tayari hapo ulipo ni nafasi. Unapomkaribisha Mungu aingie moyoni mwako, aanze kutawala, maana yake Mungu ataanza kupanda mbegu yake mpya. Kilicho ndani yako kinang'olewa haraka sana. Magonjwa yaliyo ndani yako yanakimbia haraka sana. Matatizo yaliyo ndani yako yanakimbia haraka sana. Maajabu yoyote, hatari yoyote, nguvu yoyote za giza zilizo ndani yako zinakimbia. Ukiona unasema umeokoka alafu bado na magonjwa, basi jitathmini sana, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa aliyekuwepo ndani yako hajaondoka bado. Lazima uhakikishe upate assurance. Lazima uzungumze na Mungu vizuri sana. Lazima ujue kama nafasi upo kwenye nafasi gani. Lazima ujue kwamba unatumikia nini. Kinachotakiwa utumikie ni Mungu pekee, sio fedha. Kisha mtumikia Mungu, ukiamuru fedha vije, vinakuja. Kisha mtumikia Mungu, maana yake tunaposema kwamba zinakuja, hautafanya kazi kwa kustruggle. Utafanya kazi bila kujiua. Watu wanafanya kazi kwa kujiua, utafanya bila kujiua na zinakuja. Lakini unapokuwa out of God, maana yake utafanya kwa nguvu tena na utakachokipata, maana yake utaitumikia, kisha itumikia kinakuua tena, kinakumaliza tena, kinakununulia mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo lazima utambue mpendwa, hii online service isikuache, iweke historia kwako ya kwamba unaenda kujitambua ya kwamba wewe ni chombo cha ajabu sana, wewe ni nyumba ya Mungu. Haipaswi mabaya yawe ndani yako, yanapaswa vitu vikutumikie, yanapaswa fedha vikutumikie, yanapaswa ardhi kutumikie. Anza kurejea katika nafasi yako sasa. Anza kuokoka sasa. Anza kuokoka, kumwamini Yesu. Ukishamwamini Yesu, Yesu amekuja kama urejesho. Yesu amekuja kumrejesha Mungu. Yeye mwenyewe ni Mungu. Yesu amejirejesha. Mungu alishajitenga siku nyingi sana. Ukuta ulishatokea, beria ilishawekwa katika ulimwengu wa roho. Dhambi ilishaweka beria. Dhambi ilivyoweka beria na Mungu, Yesu akaja akarejesha mawasiliano yaliyopotea. Ni kama network ya simu iliyopotea. Unawasiliana na mtu lakini network ya simu ghafla ikapotea. Maana atakayekuja kurekebisha ile network ni Mwokozi. Kwa hiyo Yesu amekuja kurekebisha network iliyoharibika kati yetu na Mungu, ili tupate kuhesabika kama vile hawana dhambi kabisa, ili Mungu atuhesabu kama vile shamba la Eden hawakukosea kabisa. Hivyo ushafikiria hilo? Yesu, lengo, kusudi la Yesu kuja duniani maana yake ni kuja maana yake ni kuleta kama Mungu anasema kwamba kujifanya kama vile hajui kama ulishatenda dhambi, kujifanya kama vile hatambui kabisa, japo anajua na anaelewa kabisa, lakini inamfanya kwamba ile ni sadaka kama ukombozi ya kwamba wewe umekombolewa sasa, Mungu umerejea tena uso wa Mungu, mawasiliano yamerudishwa. Mungu anajifanya kama hajui kwamba ile ila shambani ilitokea. Anaona kama kuna alicholaani maana yake kimerekebishwa. Ile mateso imerekebishwa. Ile kutopata mawasiliano na Mungu imerekebishwa. Magonjwa yamerekebishwa, imebaki imekuwa ni afya.
Laana imebadilishwa imekuwa ni baraka. Mambo mabaya yamerekebishwa yamekuwa ni mambo mazuri. Mambo maovu yamekaribishwa yamekuwa ni mambo mema. Kwa hiyo maovu yamevunjwa. Maovu uliyoyatenda yamehesabiwa kama vile ni haki. Wewe umehesabiwa haki mbele za Mungu. Kwa unaweza ukaonana na Mungu. Unaweza kumuona Mungu kwa sababu ya damu ya Yesu. Unaweza kumuona Mungu, ukazungumza na Mungu, ukatembea na Mungu, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya damu ya Yesu ambayo ni kwa neema, ni zawadi yake tu, si kwa sababu sisi ni wazuri, si kwa sababu tunafaa, lakini ni kwa neema ya Mungu aliye hai. Ni zawadi ya bure kabisa ambayo Mungu aliitoa, alijitoa yeye mwenyewe kwa mwanadamu ili sisi tupone kupitia damu yake na neema na zawadi yake, na kuhesabika wenye haki, na kuhesabika wasio na dhambi kabisa, na kuhesabika waliotakaswa, na kuhesabika watakatifu, na kuhesabika wenye mamlaka, na kuhesabika wafalme, wakati sisi hatuna chochote, na kuhesabika wenye haki angali sisi ni wenye dhambi. Kati mababu zetu walishakoseaga, babu zetu walimsikiaga shetani, walitii sauti ya adui, adui akaharibu nafasi zao, adui akachukua ardhi yao, adui akachukua dhahabu zao, adui akachukua mali zao, adui akachukua shamba la Edeni. Lakini angalia, si ajabu sana, Mungu akaona itoshi, nani atatawala sasa? Akaona turejeshe ile nafasi zetu, akaona arejeshe. Kwa hiyo ndugu, na kutangazia kwamba nafasi yako imerejeshwa, anza kutawala sasa, anza kula bila jasho, kwa sababu ile jasho Yesu ameifuta ile laana. Mungu amejifanya ajui mwanzo. Mungu amerejesha tena ufalme wako, amerejesha tena utukufu wa mwanadamu. Ile nafasi sasa, anza kumtumikia Mungu mpendwa, anza kumtumikia Mungu mpendwa. Anza kutambua ya kwamba hiyo ulipo sio nafasi yako. Anza kutambua ya kwamba hiyo milioni 100 sio ya kwako, sio nafasi yako. Wewe haupaswi kushika milioni 100, unapaswa kushika ardhi, ardhi nzima. Ni wakati wa kutambua kwamba magari 10 ulizonazo sio nafasi yako, unatakiwa na magari 100. Ni wakati wa kutambua ya kwamba hiyo nafasi ulionayo unayosema ni nafasi, sio nafasi, sio nafasi kabisa. Sio nafasi mpendwa. This is not your right position. Kwenye afya umeyumba yumba. Is not your right position. Adui alishakuibia siku nyingi, shtuka. Damu ya Yesu ni kazi gani sasa kwenye maisha yako? Anza kujitathmini. Rudi mbele za Mungu ujue kwamba hivi damu ya Yesu imetenda nini kwenye maisha yako. Je, imekurudishia mawasiliano na Mungu? Assurance communication au ni imagination communication? Kuna assurance communication na kuna imagination. Kuna una imagine tu kwamba Yesu Mungu ananisikia, amen. Na kuna sio kwamba Mungu ananisikia. Kuna ambayo unamsikia Mungu kweli kweli. Sio inaweza Mungu amenisikia. Mungu atasikia maombi yangu. Atasikia tu. Kuna maombi ya Mungu atasikia maombi yangu, na kuna maombi ya Mungu tunasikilizana. Sasa wewe ni yupi? Wewe ni unasikilizana na Mungu au Mungu atasikia? Naona siri ya ajabu sana. Angalia adui, kazi ya adui, upendo wa adui ni kufa wewe. Hiyo ndio upendo wake. Upendo wa adui, furaha ya adui ni wewe kutembea uchi, ni wewe kutembea na magonjwa, ni wewe kutembea na matatizo. Ndio furaha yake, ndio amani yake. Ushajiuliza? Ndio amani ya adui. Adui yeye anafurahi, furaha na amani yake ni wewe kuteseka, ndio furaha yake. Angalia, furaha ya Mungu ni kukujaza utajiri. Furaha ya Mungu ni kubarikiwa kwako. Furaha ya Mungu ni kutawala kwako. Ndio maana hivi imagination. Hivi mbona ufikiri Mungu anakuumba kwa sura? Wewe ni sura ya Mungu, wewe ni mfano wa Mungu. Umekuja kutawala dunia. Alafu utawale vyote. Ndio furaha ya Mungu. Kwa furaha ya Mungu kwako ni afya. Furaha ya Mungu kwako ni kupanda viwango vingine. Furaha ya Mungu kwako ni kwenda hatua nyingine. Lakini furaha ya shetani ni nini? Ni kwenda kinyume. Yaani shetani yeye anafurahi wewe, adui yeye anafurahi yeye uteseke wewe, anafurahi wewe uangamie, anafurahi wewe uteseke, ufe, ndio furaha yake. Kwa hiyo Mungu hawezi akafurahi wewe ukiwa na magonjwa. Ukishakuwa na magonjwa basi ujue ya kwamba Wewe upo upande wa shetani bado. Haiwezekani upo upande wa Mungu na ukabaki na magonjwa. Siamini, sitaki. Sitaki nielewe hilo. Yaani siamini na sio kuamini tu, na assurance kabisa kwamba ukishakuwa ndani ya Mungu, na mambo mabaya na magonjwa na maovu yote na hatari yote na mabaya yote atatoka out of you. Atatoka ndani yako haraka sana. Usijitie moyo, acha kujipa moyo kwenye matatizo kwamba eti majaribu Mungu, shetani anaweza kukujaribu. Shetani anajaribu, shetani anamjaribu nani? Shetani haji kukujaribu, shetani ya akija yanakuoa. Maana magonjwa yakija kwako, magonjwa hayaji kukupapasa papasa. Ngoja sijui unanielewa. Magonjwa hayaji kwako kukuchekesha kwamba na kujaribu jaribu. Anakuja kukumaliza mpendo. Shetani hajaribu mtu, shetani anaua mtu. Na Biblia inasema kwamba mwivi haji kuchinja, kuharibu tu, bali na kuchinja. Haji kuiba tu, anakuja na kuua kabisa. Kwa hiyo shetani anakuja kwako si kuja kukupapasa papasa. Magonjwa hayaji kukujaribu hata siku moja. Yanakuja kukumaliza. Majaribu ni viwango tu ambavyo Mungu anapendelea kwa mtumishi wake, kwamba anakupeleka hatua fulani, ngoja nikupe kipimo fulani, lakini haimaanishi kwamba shetani anakujaribu. Shetani anakuua kabisa. Kwa maana kipindi anamfanyia Ayubu ni Mungu ndiye alipendelea, sio shetani. Shetani yeye alikuja, alimtamani amue kabisa, lakini Mungu akamwambia hautagusa sehemu fulani. Angalia si ajabu sana. Imagination, shetani ameongea na Mungu lakini hujaongea na Mungu. Wewe sura ya Mungu haujaongea na Mungu, wakati shetani ameongea na Mungu. Hebu pata na Roho Mtakatifu sana mpendwa. Mungu amekuja, Yesu amekuja kurejesha mahusiano mazuri kati ya wewe na Mungu. Uwe na nafasi nzuri ya kuzungumza na Mungu. Unamwambia Mungu shida zako, unamwambia Mungu na kumsifu na kumwabudu. Maana watu wengi wameishia tu kutamka shida mbele za Mungu, hawajaishia kutamka mazuri mbele za Mungu. Watu wengi leo wamebaki katika kumwomba Mungu, lakini hawajabaki katika kuwasiliana na Mungu. Hakuna namna utaweza kumuomba Mungu kama haumjui Mungu. Hakuna namna utaweza kumuomba Mungu kama hauwasiliani na Mungu. Tafsiri yake ni Roho Mtakatifu akufunulie sana kuongoza mahali hapo. Naomba nguvu za Mungu zikuingia ndani ya akili mwako unapoongea. Roho Mtakatifu akudirect na maanisha nini? Hauwezi ukasema watu wengi leo wamebaki ni wa kumuomba Mungu lakini si wa kuwasiliana na Mungu. Hakuna namna utaweza kumuomba mtu akupatie kitu fulani kama haujamjua huyo mtu au kama haujajua namna ya kuzungumza naye direct. Unaona? Yule mtu hata kuelewa, inaweza kuwa muelewani lugha. Kwa lazima kwanza utambue kama huyu mtu anakuelewa lugha ili uweze kumuomba. Maana yake unavyokuwa out of sauti ya Mungu, nje na sauti ya Mungu, maana yake ni lugha ya umeikosea lugha kuzungumza na Mungu direct. Maana yake hutasikilizwa. Lazima utambue kwamba kuna kitu kinaitwa maombi na kuna kitu kinaitwa mawasiliano. Maombi ni mawasiliano, lakini ni maombi ya mahitaji, ni uhitaji. Tafsiri of another meaning of prayer, maombi maana yake ni uhitaji. Sasa kuna watu wana uhitaji tu mbele za Mungu, lakini hawana mawasiliano na kujibizana mbele za Mungu. Watu wengi wanaenda mbele za Mungu kwa ajili ya uhitaji tu. Naona mtu anaenda mbele za Mungu, Mungu ninaomba unipe kitu fulani, ninaomba unipe. Hiyo sio nafasi yako. Ukisha kuwa na Mungu, wewe ni nyumba ya Mungu. Au inakuwaje nyumba ya Mungu? Inakuwaje nyumba ya Mungu? Inakuwaje nyumba ya Mungu leo inaomba tena nje ya kilicho ndani yako? Yaani unamuomba Mungu alafu huyo Mungu anaishi ndani yako. Hakuna namna, kwa sababu tayari unatembea naye. Sasa unamuomba ya nini? Mawasiliana ni kujenga kitu kinaitwa relationship, mahusiano na Mungu. Biblia inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtamuona, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa. Maana yake ukiliomba lolote utapewa, ni sahihi kabisa, ni sahihi. Lakini kitu cha muhimu ni kujenga mawasiliano na Mungu, sio kujenga uhitaji kwa Mungu. Jenga mawasiliano, relationship kama marafiki. Mungu atakufundisha, Roho Mtakatifu atakufundisha, tembea naye.
Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, wewe ni hekalu la Mungu. Wewe ni nyumba ambayo Mungu anatakiwa akae ndani, lakini wewe umejaza shetani ndani, umejaza uongo ndani. Umejaza uongo. Huo uongo utakuzalishia umaskini, huo uongo utakuzalishia magonjwa, huo uongo utakuzalishia mambo ya ajabu sana. Utakuwa ujenge mawasiliano direct na kutembea na Mungu na kuzungumza na Mungu. Basi mpendwa, tutakuwa tunaendelea na vipindi kama hivi na Bwana akubariki zaidi. Kikubwa tu uelewe ya kwamba unatakiwa uitumie nafasi yako ili nafasi iweze kukutumikia, utambue upo kwa sababu gani. Why are you here? Kwa nini uko hapa? Upo kwa sababu gani? Upo kwa kusudi gani? Ni bora usinge kuwepo kuliko kuwepo na usilitumikie kusudi lako. Ni bora ungekufa kabisa. Yaani wewe kuwepo duniani ni bora usinge kuwepo kabisa kuliko kuwepo alafu nafasi yako isikutumikie. Alafu usitumie nafasi. Bora usinge kuwepo kabisa. Kwa hiyo unapokuwepo ndani ya siku moja usipoteze muda. Angalia siku kwamba siku ya leo Mungu alikusudia nini siku ya leo katika dunia nzima, katika ulimwengu huu alisudia nini juu ya maisha yako kwa siku ya leo, for today. Dai siku, dai baraka, kila baraka, kila siku na baraka yake, kila siku ina miujiza wake, ina muujiza, kila siku ina muujiza, kila siku ina mambo makubwa yaliyoandaliwa kwa ajili yako, lakini wewe unapoteza tu. Mara mambo yanakukimbia. Unaona? Kumbe unapoenda nje na Mungu hata vitu vinakukimbia, fedha inakukimbia, kwa sababu kama fedha viliumbwa vikutumikia na fedha ni roho, the spirit. Maana unapovitafuta na kukimbia, vinajua kabisa kwamba wewe haufai. Na ndio maana ukizipata zinakukimbia, unaanza unashangaa umepata ndani ya wiki moja zimepotea. Kwani kwa sababu zinakukimbia, zinajua kwamba wewe haufai. Kwa sababu hauna nidhamu nao. Kwanza uko out. Hauna nguvu ya kutawala, hauna nguvu ya kumiliki. Kwa hiyo lazima zikukimbie, ziende kwa watawala. Watawala wanakunyang'anya kwa sababu wewe sio mtawala. Dhambi inakufanya uwe mtumwa. Dhambi inakufanya uwe mtawala. Ndio maana lazima ushutuke haraka sana. Kuna dhambi ya kurithishwa, kuna laana unatakiwa uzivunje, kuna laana lazima uzibomoe. Unaona? Kwa ni siri ajabu sana. Ujifunze. Tunaweza kuendelea na vipindi kama hivi mpendwa, tunakaribisha sana katika somo hili la nguvu ya namna jinsi gani ya kutambua nafasi yako ili uweze kutumikia. Nakwambia kwamba barikiwa na Mungu akutunze zaidi tunavyoenda kuendelea siku zingine. Tunaomba uwepo kabisa, usikose, ni muhimu kwa ajili yako pia. Tutakuwa live kupitia YouTube channel David Kuya TV, na nikusisitize mpendwa ya kwamba ninaomba usubscribe my channel YouTube TV David Kuya TV, search pale, utakuja pale, alafu view baadhi ya vitu, subscribe pale, alafu bonyeza na alama ya kengele na Bwana kubariki zaidi. Utakuwa umechangia huduma kubwa sana, umechangia ufalme wa mbinguni. Na usubscribe pale sio kazi ndogo. Mimi ninakuombea wewe ambaye unaenda kusubscribe, Mungu aishi ndani yako, utembee na Mungu. Mimi sikwambii utembee na fedha, sikwambii utembee na vitu, sababu ukishatembea na Mungu hizo vitakufuata, vitakutafuta ulipo. Sio utaanza kuvitafuta, fedha itakutafuta, mali itakutafuta, dunia itakutafuta, kwa sababu ni ya kwako. Ukishakuwa na Mungu, vyote ni vya kwako, vizuri vyote ni vya kwako. Lakini usipokuwa na Mungu, kuna vitu vyote ni vya kwako pia. Magonjwa ni ya kwako, laana ni ya kwako, umaskini ni ya kwako. Au utatafuta kwa nguvu, kwa shida, kwa jasho, kwa sababu ya uko out of God. Lakini ukishakuwa mtakatifu, wewe unapaswa kujua nafasi yako ni kutawala, ni kumiliki mpendwa. Acha kujitia moyo kwenye matatizo kwamba Mungu anajua. Mungu anajua nini? Mungu anajua. Mungu hawezi akawa ni raha alafu akawa ni shida. Hata ukiwa kwenye mateso, sio mateso ya kuhangaika. Yaani kwambia kwamba tuende kuja kuendelea siri nyingine, mahusiano. Somo utakuja kuendelea inaitwa mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Ili uache kuteseka, unajitia moyo kwenye matatizo kwamba mtu anakuambia Mungu anajua. Mungu anajua wapi? Mungu anajua nini? Anajua kwamba unakufa kesho. Sasa Mungu hategemei ufe mapema. Kwanza hakuna kufa. Mungu hategemei kabisa kwamba ufe. Mungu anategemea uishi miaka 500. Mungu anategemea uishi miaka 600. Anategemea uishi miaka 600. Kwa hiyo nakwambia mpendwa, tutakuja kusikia somo ambalo nasema mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana akubariki sana. Karibu katika kipindi chetu ambacho kinaendelea.
Nikwambie tu kwamba hii ni sehemu ya kwanza. Bwana akubariki na Bwana akuinue zaidi. Tarehe 7 mwezi wa 7 tumeweka historia ya somo linaloitwa jinsi ya kutambua nafasi yako kupitia online service. Ninaomba usikose kipindi kingine kijacho na tutakuangazia. Bwana akubariki zaidi. Lord Father, I raise up your name and glorify your power Father name. Na kushukuru Yesu na kuinua zaidi. Bwana akubariki na Bwana akuinue. Kikubwa, share masomo haya, share kwa wengine, share kwa magrupu, share kila kona, waambie watu wa subscribe kwa sababu kuna vitu vikubwa vinakuja na Bwana akuinue zaidi. Anza leo kutambua nafasi yako. Anza kumwambia Mungu ya kwamba hautatembea mwenyewe. Anza kumwambia Mungu ya kwamba, anza kuhukumu vilivyo ndani yako. Anza kuhukumu. Kama anza kumkaribisha Mungu alafu anza kuhukumu vilivyo ndani yako. Hukumu magonjwa yaliyo ndani yako. Hukumu umaskini ulionao, hukumu matatizo ulionayo kwamba hakuna, leo ni mwisho. Haupaswi, kwamba hazipaswi kuwepo ndani yako, kwamba hazipaswi ziwe za kwako. Kwa nini? Hivi kwa nini matatizo ulionayo ni ya kwako? Unajivunia hali ulionayo, unajivunia matatizo, unajivunia mauti ulionayo, unajivunia magonjwa ulionayo, unajivunia maajabu na madhaifu na any weakness, sickness ulionayo, unajivunia. Sio ya kwako, lakini anakung'ang'ania, anaona wewe, wanaona unapendeza zaidi. Wanakunusanusa, wanaona wewe ni mzuri kwao kwa sababu tayari uko out of God. Ukishakuwa ndani ya Mungu, matatizo yatakuogopa, magonjwa yatakuona haufai, mabaya yatakuogopa, laana zitakuogopa, zinakuja zinakuwa baraka. Magonjwa yanakuja kwako yanakuwa ni afya, yaani anabadilishwa, yanabe converted kuwa ni afya kwa sababu tayari uko ndani ya Mungu. Ile hali ulionayo inabadilishwa kuwa nzuri. Nasema Bwana akubariki zaidi na Bwana akuinue. Tunakuombea kwamba maombi yangu ni ya kwamba uwe active mbele za Mungu, uwe katika active kusikiliza sauti ya Mungu na kumsikiliza Mungu kwa viwango vya juu na kuanza kutambua nafasi yako leo. Mungu nakuombea kwamba leo uwe nyumba ya Mungu halali kabisa. Mungu leo aingie ndani yako, na kama kuna aliyejificha aanze kukimbia, aanze kukimbia haraka sana, aanze kukimbia haraka sana, aanze kutembea na kukimbia haraka sana, aanze kukimbia haraka sana. Kama ni magonjwa na matunda yake yote yaliyo ndani yako yakang'olewe leo, sawasawa na kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 15, kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Ninang'oa sasa katika jina la Yesu Kristo, ninang'oa sasa. Nasema ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa. Nafasi yako leo ianze kutawala, kukutumikia. Anza kutawala leo, anza kumiliki, anza kuwa sura ya Mungu, sura ya shetani na ichana ilichovalishwa juu ya sura ya Mungu, na sura ya Mungu irejee kwako leo kama ilivyorejeshwa na damu ya Yesu Kristo. Na Bwana akubariki sana mpendwa. Amen. Amen. Asante sana. Be blessed. Blessed.